Klabu ya Yanga imeweza kuwa klabu ya kwanza ama imeongoza kwa kuwa namba moja kwa watazamaji wengi na mapato ya viingilio Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2020-2021, na nimeona hapa kupitia ukurasa wao wa Instagram Yanga wenyewe wameshare hii picha kwanza ambayo ikisema msimu 2020-2021 namba moja kwa watazamaji wengi na mapato ya viingilio Ligi Kuu Tanzania Bara. Hashtag sisi tuna watu. Alafu kwenye caption hapa wameandika shukran kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans Sports Club. Hii ndiyo maana halisi ya timu ya wananchi na klabu kubwa kuliko zote Afrika Mashariki na Kati. Pongezi kwa viongozi, wadhamini, wafadhili wetu na media team. Kwa hiyo Yanga wanawashukuru watazamaji lakini pia na mashabiki wao kwa kuwawezesha kuwa klabu namba moja kwa watazamaji wengi na mapato ya viingilio Ligi Kuu Tanzania Bara. Alafu mwisho hapa katika caption wameandika hashtag the club above all, hashtag sisi tuna watu, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Na hapa katika hii post wameshare pia hii ni taarifa kutoka TFF wakionyesha timu ambazo kuanzia timu ya kwanza mpaka 20 ambazo zimeongoza kwa kuona watazamaji wengi, lakini pia ile gate collection kwa pesa ambayo waliingiza katika michezo yao. Wameweka timu ya kwanza mpaka ya 20. So nitakupa tano bora, top 5 ya timu ambazo zimefanya vizuri katika sehemu hizi mbili. Kwanza watazamaji, lakini pia nitakupa pia ya kuangalia ni timu gani imeongoza kwa kuwa na kwa kuingiza fedha nyingi. Yanga imeongoza, kwa hiyo nitakupa top 5 ya timu hizo. Nikianza na hizi timu ambazo zimefanya vizuri kwa kuwa na watazamaji wengi, kama nilivyosema, namba 5 ni Mwadui FC, imeweza kupata watazamaji 22,232. Namba 4 ni JKT Tanzania FC, hii imepata watazamaji 25,062. Namba 3 Dodoma Jiji FC imepata watazamaji 27,455. Alafu namba 2 ni Simba SC, hii imepata watazamaji 138,518. Na namba 1 ni Wananchi Yanga, hii ikipata watazamaji 141,681. Hizi ni top 5 ya timu ambazo kwa msimu 2020-2021 imepata watazamaji wengi sana. Lakini nataka pia nikupe tano bora ama top 5 ya timu ambazo zimepata mapato mengi getini, gate collections. Namba 5 hapa kikaa IHF kutoka Mbeya hii, wakipata wakiingiza shilingi za Tanzania milioni 138,650,000. Namba 4 Dodoma Jiji FC, hawa wakiingiza kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi milioni 139,300,000. Alafu namba 3 ni JKT Tanzania FC, hawa wakiingiza kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi milioni 148,145,000. Alafu namba 2 ni wanamsimbazi hao Simba, wao wakiingiza shilingi za Kitanzania milioni 929,705,000. Alafu namba 1 kama kawaida wanajangwani hawa Yanga, wao wakiingiza fedha za Kitanzania shilingi milioni 986,826,000. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga wameongoza kote kwa kupata watazamaji wengi, lakini pia kwa kuingiza fedha nyingi kwa msimu 2020-2021. Na wao pia kwa furaha wameona kushare kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa kuwashukuru mashabiki kwa kuwawezesha, lakini pia na watu ambao wamekuwa wakisapoti yes kwenye michezo yao, au sio? Nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa listi ambayo imetoka. Yes, kitokea TFF wakitoa listi ya timu 20 hizi ambazo zimepata watazamaji wengi, lakini pia na mapato ambayo getini yalipatikana. Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini katika hili, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.